Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja na kupeleka katika hoteli moja hapa jijini Nairobi ambako tuzo za FKFPL zinaendelea kwa wachezaji bora wa mwaka huu katika soka, na moja kwa moja mwanahabari mwenzangu Ahmed Bahaja na mpisha tuarifu na kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na tuzo hizo. Ahmed, nadhani unanipata vyema, uwanjani wako.
Hakika mwanzo na kupata na shabiki wangu, hujambo na karibu kwenye taarifa za michezo katika KTN News. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na leo tuko katika hafla ya kuwatuza wachezaji bora wa soka mwaka huu 2021 katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, na nimebahatika kumpata Henry Meja, yeye ndo ameshinda kama chipukizi bora mwanasoka mwaka 2021. Kumbuka huyu dogo anapiga katika klabu ya Tusker msimu huu uliopita, na tuzo hii imekuja kama baraka kwake kwa sababu kashapata tena soko katika klabu ya Ulaya. Tusikie atuambiaje mawili matatu kuhusiana na hisia zake kushinda. Henry, hongera sana na umekuwa msimu wako mzuri tena ukiwa wewe kama chipukizi, unahisi nini kwanza kushinda tuzo hii, alafu na safari yako labda mwaka ujao huko nje?
Mi naweza sema niko na furaha sana kwa kushinda hii tuzo kwa siku ya leo, na nitaendelea kufanya bidii ili mwezi ujao, season ijao pia niweze kushinda tuzo.
Ulitegemea season ilipoanza kwamba utapata umaarufu mkubwa, utapendwa na wengi na utafana kabisa msimu wako?
Yeah, nashukuru Mungu na msimu ujao pia nitajaribu sana ili niweze kushinda na kusaidia timu yangu.
Haya, hongera sana kaka. Alafu pia vile vile shabiki, katika kitengo kile cha midfielder bora wamesumbuana kweli, yani kura zilikuwa zina utata, lakini mwisho wa siku hawa majamaa unaona ni mastaa wakubwa sana. Nitaanza na Jackson Macharia, yeye mshindi wa pili. Klabu cha Tusker ametamba kweli msimu huu na wao ndo mabingwa, unajua alishinda. Jackson, niambie kwa kweli, unaweza ukasema hapa ama kwa ufupi kuelezea msimu kwako kibinafsi umekuwaje mbali na timu?
Okay, mi naweza kwanza anza na kushukuru God. Season imekuwa poa. Imekuwa ni the best season nishakuwa nayo hapa kwa top flight. So overall naweza sema imekuwa the best season. Yeah.
Watu wachezaji wananyakwa kweli Ulaya huko. Umepata dau lolote ama bado utasalia na Tusker msimu ujao?
Bado niko na Tusker kwa sasa.
Uko na Tusker.
Yeah.
Hongera sana rafiki.
Asante.
Haya, sasa niko naye Kevin Kimani, bwana mmoja ambaye alitesa sana enzi zake za Mathare United, lakini msimu huu amecheza Wazito. Timu imekuwa kidogo ikisuasua hapa na pale, lakini yeye ameng'ara sana. Huyu ni mkali wa mafree kick yale na hatia kweli kweli, ametoka namba 2 katika best midfielder. Rafiki yangu hongera sana, niambie msimu baada ya tuzo hii unasikiaje?
First and foremost, I'd like to thank God and also Macharia and of course the winner, Lawrence Juma, for a good fighting throughout the season. Haijakuwa rahisi kwetu kama Wazito, kama mpira hapa Kenya kwa sababu ya mambo ya COVID. But all in all, we thank God. We came back and tried to do our best, and finally it's the payday, so we are here to celebrate. Yes.
Azma yako na Wazito next season inapoanza ni ipi?
As always, I'd say that as long as I'm fit, as long as I'm okay, I'll try and score more goals. So, Lawrence, watch out. Yeah.
Unadhani nani atashinda katika ile kategoria ya MVP?
Kusema ukweli sijui kabisa, lakini wacha tuone mwenye atashinda, tutampigia makofi.
Na hata hivyo Jackson, wewe unaona nani katika upinzani MVP leo, mchezaji bora kabisa atakuwa ni nani? Kapaito ama kina Lawrence ama
Sitaki kusema ni nani, unajua wachezaji wote ni wachezaji wenzangu. Ule tapewa na mwish all the best na tunafurahia.
Henry Meja pia yupo katika mchezaji bora akiwa na wale wenzake kina Elvis Rupia, kina Kapaito na kina Eugene Masika. Unategemea tuzo ya pili leo?
Yeah, naweza sema nategemea, lakini hatuwezi jua. So nimengoja sana.
Haya, ndivyo mambo yalivyo Alimanzi Studio kule ni kwamba ni tuzo za wanasoka bora mwaka 2021 katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, na ndio hawa baadhi ya washindi. Tunasubiri mkufunzi bora, tunasubiri mchezaji bora wa jumla na vile vile beki bora. Kwa hivyo baadaye katika taarifa tutakuwa tunakuarifu zaidi. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na hizo ndio habari zetu za michezo kutoka hapa Safari Park. Naregesha studio. Asante.
Naam, asante sana kwa taarifa hiyo.